Hi guys, kwa majina ni Zed Eliud. Unaweza nitembelea katika mtandao wangu utanipata Facebook ni Eliud Zeddie, YouTube unanipata niko kule. Leo nataka niongelee mambo imekuwa ikiendelea katika taifa letu la Kenya. Gen Z, Gen Z wameleta shida, wanasema lazima hata wapangwe, lakini tumekuja kugundua kumbe sio Gen Z, kumbe criminals walikuwa ndani. Tumeona maduka ikivunjwa, vitu zikiibwa, mali za watu zinaibwa. Nataka tuambie rais, hao wakora wote ulipewa sword, nyorosha hao watu. Nataka niongelee siasa ambayo inaendelea katika nchi hii. Unajua kama nyinyi mnavyojua, Raila ni political broker. Sasa ameingia kwa serikali. Nataka niambie ndugu zangu Waluhya ambao walikuwa wanasema Musalia amepotea. Kama Musalia angeingia kwa serikali sasa angekuwa ambao kwa mataa. Angalia sasa hii Kalonzo ambao kwa mataa, Raila ameingia katika serikali. So Musalia heko heko Musalia, kwa sababu ulijua. Nakushukuru sana kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu wa magharibi mwa Kenya. Tumeona jana rais ameweza kuappoint 11 cabinet na ameappoint cabinet yake nusu, so tunangoja tu vetting katika bunge. Nataka niambie ndugu zangu Waluhya ambao wanazidi bado wanaendelea kutusi Musalia kwamba hawaelewi siasa ya Kenya. Musalia amejipanga. Musalia is not a politician, Musalia is a leader. Musalia ni kiongozi, sio mwanasiasa. So kama una expect kuona Musalia kwenye jukwaa akipiga kelele akitusi watu, ole wako. Huyo sio mtu wa kutusi watu, huyo ni kiongozi ambaye sisi tunamuenzi na tunampenda sana kama kiongozi wetu. Nataka niambie ndugu zangu Waluhya tukae nyuma ya Musalia kwa sababu kwa sasa tusipende tusipende, whether you like him or not, Musalia ndio ambaye ako kule mbele na ndio anaongea kwa niaba ya Waluhya. Siasa inapangwa na tumepanga siasa 2032 Musalia ako kwenye debe. Umeona hata siasa ile imetokea kule Nyeri juzi, maandamano wakisema wanaandamana hadi Musalia aondoke ofisi. Hiyo ni siasa ya Gachagua na tunaijua. Unajua Gachagua sasa hii hana mpango, hajielewi. Amesema aliweka mitego kila mahali, lakini Raila amepita kwenye mitego za yako Ikulu. So Waluhya wenzangu, tukae nyuma ya Musalia. Musalia ndio kiongozi wetu. Tusikuwe watu wa kutusi, kutoa matamshi ambayo sio mzuri. Tukuwe na heshima kidogo katika viongozi ambao wako kwenye ngazi ya juu. Musalia alituambia tutakuwa na earthquake. Mnakumbuka ile earthquake ilikuwa Bomas, watu hawakuamini kwamba Kenya Kwanza itaunda serikali. Na Musalia alipojitokeza na akasema kwamba utakuwa na earthquake, akatangaza kwamba atasimama nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Watu wengi hawakuamini kwamba Ruto anaweza chukua uongozi, lakini kwa ajili ya Mungu, maombi na wananchi, sasa hivi Ruto ni rais na wako na Musalia pale. Hata umeona jana amekuwa pale Ruto, Musalia na Gachagua. So hiyo ndio serikali. Walio muda asiwadanganye kwamba huu utakuwa na mtu unaleta Oparanya. Oparanya hata kama analetwa kwa serikali apewe minister ni sawa, lakini mtu asikudanganye Oparanya ako na nguvu kushinda Musalia. Hiyo ndoto ya mchana. Musalia ndio kiongozi wetu, tusimame nyuma ya Musalia, na hapa Nairobi tuko nyuma ya Gavana Johnson Sakaja. Sakaja ndio kijana yetu na mwenzi, hata angawa anapenda anajaribu kuleta mambo kadhaa kadhaa kwamba 2027 walete timu, pia timu ndugu yetu, lakini tutaangalia tupatie Sakaja kazi nafasi afanye kazi yake hadi 2032. Sakaja atafute pesa 2032, tukienda kwa kampeni tukampenia Musalia, tukuwe na pesa ya kuhifadhi hizi mpango zote. So tusimame nyuma ya gavana na tunampenda. Na Gen Z, kama wewe ni Gen Z, yes, uko na haki ya kuandamana, lakini mambo ya kuibia watu, kupora, hiyo ni uporaji, na kama ukipatikana mkono wa sheria utachukuliwa. Patikana kama unaiba kitu ya mtu, basi hatuna budi kwamba sisi tutasema tu ushikwe, unini, upambane na sheria. Kama ni maandamano, beba mabango, mkienda mkibeba mapango mkiandamana, Ruto must go, hiyo ni sawa. Lakini mambo ya vita, kuibia watu, wamama wametoka kufua hata nguo, wametoka kufulia mtu nguo, ampatie shilingi 300, mnamuibia, hiyo ni upuzi ya hali ya juu. Ndio tunaambia rais, ile rungu ulipewa pale Kasarani, nyorosha watu hao. Watu wanajaribu kuibia watu, nyorosha hao. Those are criminals. Hao sio Gen Z, hao sio Gen Z kabisa, hao ni criminals. Kama unaweza vunja duka ya mtu, wewe ni Gen Z kweli?
Unasema unaandamana, utaandamana aje ukivunjia mtu duka? So sisi kama Wakenya tukae pamoja, tuache migawanyiko. Unajua Gachagua ndio mtu wa migawanyiko, mtu wa mashari. Mambo ya migawanyiko tuachie Gachagua. Sisi kama Wakenya ambao tuko na akili timamu tukae nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kwa sasa ni hayo tu, Mungu awabariki.